Ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa kuwa mambo uliyotutendea Mungu ni mengi. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na neema zako tunakuja mbele zako Mungu tukitubu dhambi zetu Mungu ambazo tulizifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Tumekukasirisha Mungu mara kwa mara, ila Mungu wa asubuhi ya leo tunaungamia dhambi zetu Mungu. Tunahitaji mkono wako ukatembee juu yetu, oh Lord. Kila mahali roho yetu iliyovunjika Mungu, tunahitaji uponyaji. Tunahitaji uponyaji katika kila kitu ambacho Mungu tunakifanya, ikiwa ni sehemu zetu zote za biashara. Mungu, wewe ni mwaminifu, hakuna jambo gumu usiloliweza kulitimiza. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo ninakuja nikitangulia kuombea familia zetu, nikiombea familia zetu, wazazi wetu, watoto wetu. Mungu, ninaleta mbele zako ukapate kuwalinda, ukapate kuwapa nguvu na afya mpya, wakapate kukujua wewe, wakapate kujua ya kuwa wewe ni kimbilio lao. Kwa namna moja ama nyingine, Mungu, familia zetu tunaziweka mikononi mwako, wake wetu, watoto wetu Mungu, mahali ambapo walikuwa wanarudi nyuma, Mungu ukawape neema ya kukurudia. Mioyo iliyovunjika ukawape wakapate kukujua ya kuwa wewe ni kimbilio, wasishindwe Mungu, wakapate kuwa katika nyumba yako, wakapate kukujua na wakapate kukuabudu kwa kuwa wewe ni msaada. Ukawasamehe dhambi, ukawasamehe mahali walipokosea, O Lord. Zile familia ambazo zimetengana, Mungu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo, nikawa ninakuomba Mungu karudishe uwepo ambao ulikuwepo pale, chuki zilizokuwepo na mandugu. Oh Lord, we need your glory Father. Familia mingi Mungu zimeangamia, ndugu hawapendani, lakini asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba Mungu karudishe ule upendo ambao ulipotea katika zile familia, chuki na kila kitu ambacho kimefanyika katika hiyo familia. Mungu, ninakuomba ukarejeshe, kwa sababu ulisema ya kwamba vyote vilivyopotea una uwezo wa kuvirejesha. Ninaomba Mungu ukavirejeshe. Ninakuomba Mungu ukavirejeshe vyote vilivyopotea katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Oh Lord, asubuhi ya leo, mahali popote kulipokuwa na chuki, kulipokuwa na malumbano na vita ambavyo vimepambana ndani, Mungu ninakuomba ukatengeneze. Mungu Baba Mwenyezi yote, nakuomba Mwenyezi Mungu ukasaidie, kwa kuwa ndoa zimekuwa ni ngumu. Mungu, ninakuomba Mungu ukarejeshe. Najua shetani hapendi kuona Lakini asubuhi ya leo, Mungu Baba Mwenyezi yote, ninarejesha ndoa katika watu wako, ninarejesha upendo katika nyumba ya wawili wapendanao, kwa sababu hata wewe mwenyewe umesema wakati ule unamuumba Adamu, hukumfanya akaishi peke yake, ukampatia na msaidizi. Basi Mungu Baba Mwenyezi yote, ndoa ni mojawapo ya kutupatia msaidizi. Mungu, ninakuomba usiache ndoa zikaharibika, usiache upendo ukatokomea katika familia. Ikiwa kwa namna moja ama nyingine, Roho wako tunahitaji, malaika wako akalinde, tunahitaji malaika wako akatembee nasi katika familia zetu, katika ndoa zetu, kama vile ambavyo uliupenda Adamu awe na Hawa, vivyo hivyo Mungu tunakuomba katika ndoa zetu, katika familia zetu, tunakuomba ya kwamba wale wasaidizi ambao umetupatia Mungu ukawatengeneze, ukatengeneze njia. E Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo nakuja mbele zako tukileta kazi zetu, e Baba, tukileta biashara zetu, e Baba. Ninakuomba Mungu, ninakuomba oh Lord, ukatengeneze biashara zetu Baba. Unajua ya kwamba katika kazi zetu na katika biashara zetu pale ndipo ambapo tunapata kila kitu, lakini kwa namna moja ama nyingine shetani amekuwa akitutumia vibaya zile kazi. Mungu, watu wengi wamekuwa wakizikosa. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako nikiomba ya kwamba kazi zetu tutazifanya kwa usahihi, kazi zetu tutazifanya kwa usahihi Mungu, kazi zetu tutazifanya kwa usawa, oh Lord. Biashara zetu asubuhi ya leo, tunajua ya kwamba vita ya uchumi ni kubwa, tunajua ya kwamba vita ya uchumi ni kubwa, oh Lord, lakini asubuhi ya leo tunakutanguliza katika vita hiyo. Ulisema ya kwamba vita vyetu si juu ya roho na ulimwengu, bali vita vyetu ni vya roho, na sisi hatuwezi kuvipigania, lakini wewe Mungu unaweza kutupigania. Asubuhi ya leo ninaleta mbele zako wale waliovunjika kwa kukosa makazi, kwa kukosa biashara zao. Asubuhi ya leo ninawatia moyo waamke mahali popote walipo, na sasa nuru imeangazia katika kazi zao Lord, kwa sababu ya kuwa wewe ni mtakatifu, ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni kiongozi, hakuna jambo gumu ambalo tunalolishindwa, kwa sababu ulisema ya kwamba katika kitabu chako cha Mathayo, ombeni nanyi mtapewa. Mungu, asubuhi ya leo tunaomba kwa sababu tunahitaji kutoka kwako. Hata Mungu, tunapotoka katika nyumba yako, ulisema ya kwamba tafuteni. Basi Mungu, tunatafuta, ukatuongezee pale ambapo tumeishiwa.
Wake. Oh Lord, tunakuomba ukawe pamoja nasi. Biashara haziendi vizuri, tunaomba Mungu ukawe pamoja nasi. Kazi haziendi vizuri, Mungu tunaomba uende pamoja nasi, ukavitakase, ukavinue. Mungu, tunatamka leo, hakuna jambo ni gumu linaweza kushindikana katika Roho wako. Oh Lord, we glorify your name, Father. We need you, Father. We need your protection, oh Lord. Oh, Father. We need your help, Father. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukiombea nchi yetu Baba. Baba, tunakuomba ukaitakase nchi hii pamoja na viongozi wake. Tunakuomba Mungu ukatupe viongozi wanaojali maslahi yetu sisi kama wananchi. Unasema ya kwamba kuongoza ni kama roho. Uwape wa Mungu roho ya kuongoza katika njia na katika nia njema. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunaiombea nchi hii, tunaombea na viongozi wake, O Lord, asubuhi ya leo, wafanyakazi wote Mungu wanaofanya kazi serikalini, e Mwenyezi Mungu Baba, tunaomba ukawape nguvu ya kutuongoza katika neema, ukawape nguvu ya kutuongoza katika rehema. Tunakuomba O Lord, usiwache Mungu wakafata njia zao, lakini wakakusudia wewe na wakafata yaliyo mema katika nchi yao, wakaitengeneze nchi hii isiwe ni ya kupigana. Tunaomba Mungu amani katawale katika nchi hii. Tunaomba Mungu upendo katawale katika nchi hii. Mungu Baba Mwenyezi yote, hata viongozi ambao umetupatia ukawape neema na fadhili, wakapate kutuongoza Mungu, kwa sababu ya uweza wako, kwa sababu ya nguvu zako Mungu, tunahitaji wakawe katika njia inayopasa, wakatuongoze katika roho wa kweli, wakatuongoze katika neno lako pia. Wasiwe ni watu wa kukengeuka, wasiwe ni watu wenye ulafi wa madaraka, wasiwe ni watu ambao wanatumia madaraka yao vibaya kwa ajili ya kuwatesa wengine, ni wasiwe ni kwa ajili Mungu ya kujinufaisha wao. Mungu Baba Mwenyezi yote, ninatuma neema yako, ninatuma utakatifu wako. Oh Lord, ninaenda kinyume na nguvu za hila za yule mwovu shetani katika viongozi wetu. Ukatupe viongozi ambao wanajali maslahi yetu hata sisi, sio viongozi wenye uroho wa madaraka, viongozi Ukawalinde hata wanapokuwa katika nyumbani, wanapokuwa katika sehemu za nyumbani. Kuna watu ni waharibifu, kuna watu ni wanyonyaji, kuna watu wamewekwa kwa ajili ya kuangamiza na kuteketeza. Asubuhi ya leo wanafunzi hao Mungu ninawaleta mikononi mwako Lord, ukapigane nao, ukapambane nao, kwa sababu shetani amekuwa akiwatumia pia wanafunzi sana katika mashule ambayo wanakuwapo. Mungu Baba, ninatuma malaika wako wa ulinzi akapate kuwasimamia, akapate kuwaongoza, O Lord. Mungu Baba, tunaomba uwepo wako uende nasi, tunaomba uwepo wako uende nasi, O Lord, kwa sababu hatujui sana wakati wa kujiliwa. E Mungu, tunajitayarisha kukupokea wakati ambao utakuja. Tusiwe kama wale waliokuja kuhudhuria katika harusi ambao walikuwa wamebeba taa ambazo zilikuwa na mafuta kidogo. Hata wakati ulipokuja bibi harusi walikosa kuingia ndani. Basi wao Lord, tunaomba ukatufanye tuwe kama wale ambao walikuwa wamebeba mafuta ya kutosha, ambapo bwana harusi alipokuja tulijumuika pamoja naye. Oh Lord, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, mahali popote ambapo tumevunjika, mahali popote ambapo tumerudi nyuma, tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukiomba ukaturejeshe. Tunahitaji urejesho katika maisha yetu, tunahitaji urejesho katika familia yetu, tunahitaji urejesho katika nchi yetu, tunahitaji urejesho katika viongozi wetu, tunahitaji urejesho katika kanisa letu, tunahitaji urejesho kila mahali. Mungu, vitu vyote ambavyo vilivyopotea tunaomba Mungu kavirudishe, kwa sababu ulisema ya kwamba vitu vyote ambavyo vimepotea ama vitu vyote vilivyokuwa vimeliwa na tunutu na manemane unaweza kuvirudisha. Miaka iliyopotea unaweza kuvirudisha katika ndani ya siku moja. Oh Lord, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukiomba utakaso. Mungu, tunakuomba ukatutakase mahali popote ambapo tumetenda kinyume nawe, tunaomba Lord ukatutakase katika jambo ambalo tumelifanya kinyume na mapenzi yako. Tunahitaji utakaso. Hata wakati ule Mungu ambao tuliamua, ama wakati ule ambao Mungu tulipokea wokovu, ulitupenda kwa sababu tulikuwa hatujui ni namna gani wokovu unapokuja. Basi Mungu ulituokoa kwa namna ya kipekee, ukatuleta katika nyumba yako, kwa sababu tulikuwa tumeenenda katika njia ambazo sisi wenyewe hatuzifahamu. Sisi wenyewe tulikuwa tunafata kwa sababu tumefata, tukaamua kutengeneza. Lakini Mungu, pale ambapo tulipata ubatizo, tulipata neema ya kuja katika nyumba yako. Mungu Baba, tunaomba uzidi kuwa katika tuzidi kuwa katika utakaso, tuenende na kuyafanya yale ambayo Lord unahitaji tuyafanye. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunakukimbilia wewe, tunahitaji uzidi kututakasa, tuzidi kuingia katika nyumba yako, tuzidi kuwa katika hekima zako. Mungu Baba Mwenyezi yote, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukiombea kanisa letu, tukiombea Baba, ni nyumba yako tumekujengea, kama ambavyo ulimwambia Musa na akujengee sehemu ya ibada. Basi Mungu, sehemu hii nakushukuru kwa sababu umetupatia waumini. Mungu Baba Mwenyezi yote, tunaomba waumini wote ambao wanashiriki katika sehemu hii, wanaoshiriki katika makanisa mbalimbali, O Lord, tunaomba Mungu wazidi kukujua, wazidi kukufuata wewe, wasirudi nyuma tena kiimani. Tunawaondolea roho ya kubackslide, roho ya kurudi nyuma, roho ya kukata tamaa. Asubuhi ya leo tunakuomba Mungu, sehemu hii tumeitengeneza kwa ajili ya kila mmoja kuja kukushukuru. Basi Mungu Baba Mwenyezi yote, wale wote ambao wanatufuatilia Mungu, tunakuomba Mungu wakawe pamoja nasi, wakajumuike katika nyumba yako, wakajumuike katika sehemu yako ya ibada, wakapate kukujua ya kuwa hili ni jengo tu, bali kanisa ni wao wenyewe. Ee Lord, tunakushukuru Mungu kwa asubuhi nyingine, umetuamsha salama, umetupa kibali kuiona siku hii ya leo. Basi Mungu, ninakuomba kwa ajili ya rehema zako na neema zako, tunalihimidi jina lako Lord, tunalitakasa jina lako Father. Usituache tukaaibike, usituache tukateseke katika ulimwengu ambao uko na dhiki, chuki, dhuluma, haki ambayo haitendewi sawasawa. Tunahitaji, O Lord, tukasimame katika makazi yako, kwa sababu umesema ya kwamba sisi si wafanyakazi bali sisi ni wana, kwa sababu kama vile ambavyo mwana mpotevu alikwenda ulipomgawia mali yake, alienda nchi ya mbali, akatumia vitu vyote kwa anasa, lakini alipoishiwa akakumbuka ya kwamba ako na baba na wafanyakazi wake wanakula na kusaza, lakini yeye mahali yupo anashiriki chakula na nguruwe. Akaona ni vema arudi nyumbani kwa baba. Basi hata sisi mahali ambapo Mungu tumeteleza, mahali ambapo Mungu tumerudi kinyume, mahali ambapo Mungu tumeenda kinyume na wewe, tunakuomba Roho, usituache, usituache kama mwana mpotevu ambavyo Oh Lord, ukatende sawasawa na yeye. Ikiwa ni kazi, basi Mungu ukatende sawasawa na yeye. Ikiwa ni afya, ikiwa ni nyumba Mungu anahitaji, ikiwa ni kazi yake anahitaji iende vizuri, ikiwa ni biashara zake anahitaji viende vizuri. Hata wale wote ambao wanatusikiliza katika huduma yetu ya mitandao, Mungu ukawape sawasawa na neema, ukawape sawasawa na maombi yao. Mungu tunaomba kwa sababu wewe ndiye unayetoa, kwa sababu wewe ndiye unayebariki. Basi Mungu, asubuhi ya leo ukawabariki wale wote ambao wanahitaji baraka zako, wale wote ambao wamekukimbilia, ukawasikilize maombi yao. Maombi yao yasiwe ni kama kelele masikioni mwako, bali Mungu ukatakabali na kuyasikiliza yaliyo maneno mazuri, na kila mtu na ombi lake Mungu ukapate kumjibu sawasawa na neema ambayo wewe ulitupatia. Basi rehema na baraka zikawe juu yetu, rehema na baraka zikawe juu ya maisha yetu, ukapate kutuongoza katika neema iliyo kuu. Ee Mungu Baba, unatujua vema Baba, unatujua vema Baba. Wewe ndiye uliotuleta katika ulimwengu huu, unatujua kabla hata ya kuzaliwa, hata tulivyokuwa tumboni mwa mama yetu, tulipokuwa viunoni mwa baba zetu, ulikuwa unatujua. Ndio maana leo hii tunakushukuru. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu tunashindwa kulifanya. Hakuna jambo gumu ambalo tunashindwa kulifanya, kwa sababu wewe uko pamoja nasi, kwa sababu wewe ni kimbilio letu. Tunakukimbilia tusiaibike, tunakukimbilia tusiteketee, kwa sababu Mungu ulisema ya kwamba watu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Asubuhi ya leo Mungu tunaomba maarifa, tunaomba maarifa, O Lord. Wale watu wote ambao walienenda kinyume na wewe, basi Mungu tunaomba ukawape kukurudia. Tunaomba Mungu ukawape kukufuata katika njia zako, wakaache zile njia za upotofu. Tunaomba Mungu, tunahitaji utakaso wako, kwa sababu ulisema ya kwamba hakuna jambo gumu ambalo unalishindwa kulifanya. Mungu, ikiwa ni kazi Mungu unatupatia, ikiwa ni nyumba Mungu unatupea, ikiwa ni viwanja Mungu unatupatia. Oh Lord, kila mmoja sawasawa na ombi lako. Kuna wale wanaomba katika afya, basi Mungu kawapatie. Kuna wale wanaomba Mungu katika neema, ukawape. Mungu, kuna wale wanaomba ukawape maisha mazuri, basi ukatende sawasawa na maombi yao. Kuna wale Mungu wanaomba kupata kazi nzuri, basi Mungu ukawe sawasawa na wewe, ukaviliende vile vitu vyote ambavyo tunaviomba, asije yule mwovu akaviharibu akatubu. Wakati tunakuhitaji, O Lord, tunaomba Mungu fanye sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na hitaji la mioyo yetu. O Lord, tunakukimbilia Baba, tunakukimbilia Roho Mtakatifu, tunaomba tusiaibike. Maadui wamekaa wakingoja Watucheke, wanangoja tuishiwe, waje watuseme, lakini leo hii ninatamka ya kwamba hatutashindwa, hatutaanguka, wala hatutateketea. Tutazidi kunyanyuka, tutazidi kuinuka, tutazidi kupanda viwango vingine, kwa sababu mkono wako uko pamoja nasi, neema yako iko pamoja nasi, baraka zako ziko pamoja nasi. O Lord, hatutaweza kuaibika. Tunamkataa shetani na kazi zake zote. Tunamkataa shetani na nguvu zake zote, kwa sababu ana mamlaka tena katika maisha yetu, kwa sababu ulitupatia uwezo wa kufunga vyote, kwa sababu ulisema ya kwamba chochote tunachofunga duniani basi hata mbinguni kimefungwa. Tunafunga roho zote za uasherati, roho zote za uzinzi, roho zote za ushirikina, roho zote za kutenda maovu yaliyo mabaya. Leo asubuhi ya leo tunafuta katika jina la Yesu. Tunafunga na kuteketeza wale wote ambao walikuwa wamejifunga katika minyororo, tunaifungua katika jina la Yesu. Roho zilizo za kukata tamaa tunaziondoa. Roho zote za yule mwovu shetani ambazo alitenda, kila pando ambalo alipanda katika maisha yetu tunayang'oa katika jina la Yesu. Tunayang'oa kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana katika wewe ututiaye nguvu. Oh Lord, tunateketeza, tunang'oa, tunavunja kila minyororo, kila hila, kila maneno yaliyotamkwa juu yetu kwa namna moja ama nyingine, maneno ya kutukatisha tamaa. Oh Lord, wale wote ambao walikuwa wameshikilia maisha yetu kwa namna moja ama nyingine, oh Lord, tunaomba ya kwamba asubuhi ya leo, siku ya leo ikawe ni mwisho, ikawe ni mwisho. Ikiwa kwa namna moja ama nyingine biashara zetu haziendi vizuri, ninawaombea wale wote ambao wamekuwa wakiteseka katika kazi zao, wamekuwa wakiteseka katika biashara zao. Asubuhi ya leo ninawafungua katika damu ya Yesu, kwa sababu mamlaka hiyo tulipatiwa ya kufungua vitu vyote vilivyokuwa vimefungwa. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ikiwa kwa namna moja ama nyingine kuna hila ilitendeka katika wanao, Mungu Baba Mwenyezi yote, wana wako wanakuja mbele zako kwa ajili ya neema. Oh Lord, tunajua vita ni vingi Baba. Basi Mungu, asubuhi ya leo tunaomba Mungu silaha zako tukapambane. Tunaomba Mungu tukapambane na vita hivyo. Mungu, tunaomba usituache, oh Lord, kwa sababu ulisema ya kwamba katika Waefeso 6:20 Kwamba katika Waefeso Mungu 6:12 ulisema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wafalme wa giza hili. Basi Mungu, tunaomba ukatupambanie vita hivyo. Vivyo hivyo Mungu ulisema ya kwamba katika Waefeso 6:13 hadi 18 ulisema ya kwamba vaeni silaha zote. Basi Mungu, asubuhi ya leo tunavaa silaha zote, tunavaa silaha zote, kwa sababu pia umesema vita vyetu si juu ya roho na damu, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Baba, tunavaa silaha tukienda kupambana, tunavaa silaha zote za Mungu: kweli, haki, Injili ya amani, imani ya wokovu, Baba, na neno lako la maombi. Tunaomba Mungu katika maombi tusirudi nyuma, kwa sababu silaha yetu kuu ni maombi. Silaha yetu kuu Baba ni maombi. Ndio maana asubuhi ya leo tunaomba Mungu, ewe Baba, usituache, kwa sababu umesema ya kwamba basi tukutii ewe Mungu na tumpinge Ibilisi. Basi Baba, asubuhi ya leo tunaamini katika maneno yako Baba, tunaamini katika kumpinga Ibilisi, kwa sababu hana mamlaka, hana mamlaka. Kwa maana silaha za vita vyetu si mwili, bali ni uwezo wako e Mungu katika kutimiliza yale yote tuliyoyaacha. Baba, tunapambana vita ambavyo hatuvijui. Baba, tunapambana vita ambavyo hatuna uhakika navyo. Oh Lord, tunakuomba asubuhi ya leo ukatushindie. Ninakuomba haya yote ni katika jina la Yesu. Pale ambapo Mungu tulipoanza ulikuwa pamoja nasi, hata Mungu ambapo tunaenda kumalizia, naomba ukawe pamoja nasi. Maombi haya Mungu ninayakabidhisha mikononi mwako, ninayakabidhisha katika nyumba yako. Kila mmoja aliyekuwa akiomba anahitaji nuru yako. Tunaomba ukatende sawasawa na kila ombi la mmoja wetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuhimidi na tunaimidi jina lako, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu ambaye ukisema hili basi linafanyika. Tulikuomba neema, umetupatia Mungu. Tumeomba kuamka salama wiki yote, Mungu umekuwa pamoja nasi, si kwa sababu eti kulala kwetu ni mazoea, kwa sababu kuna wengine mpaka saa hizi Mungu hawajaamka. Kuna wengine wameamkia mahospitalini, oh Lord. Kuna wengine wameshindwa kuamka kabisa, wamelala wakilala. Lakini sisi kwa kuwa umetupatia pumzi, Umetupatia afya, umetupatia kukujua wewe. Ndio maana asubuhi ya leo nasi tunakukurudishia sifa na shukurani kwa yale yote ambayo Mungu umetutendea. Tunapoanza siku hii yetu, Mungu, tunaomba Mungu ukawe pamoja nasi. Kila ajali, kila hila, kila jambo ambalo yule mwovu shetani amelipanga asubuhi ya leo, basi Mungu, tunakuja mbele zako tukikemea, tunakuja mbele zako tukikataa, kwa sababu ni wewe tu unayeweza, ni wewe tu Mungu unayebariki. Basi ukabariki kila kitu ambacho tunachokishika, ukabariki kila jambo ambalo tunalifanya kwa ajili ya utendakazi wetu. Basi Mungu ukatufungulie tunapoenda kutafuta mkate wetu wa kila siku, ukafungue njia. Tunapoenda katika kazi zetu, Mungu, tunaomba ukafungue mlango wa baraka. Tunakuomba utuinue, O Lord. Tunakuomba ukawe pamoja nasi. Vita katika biashara, Mungu, tunavivunja vunja, tunatamka amani katika kazi zetu. Kwa namna moja, Mungu, ama nyingine, tumekuwa tukiombeana mabaya, lakini asubuhi ya leo, Mungu, naomba ukatupe neema hata pale ambapo moyo ulikuwa umevunjika, basi ukaturejeshee kila pando ambalo shetani ambaye amekuwa akilipanda katika maisha yetu, basi tunang'oa minyororo tuliyofungwa, tunafungua. Basi ukatupe